Msukumo wa damu ni kipimo muhimu ambacho wataalamu wa afya hukiangalia mara kwa mara. Kipimo hiki muhimu sana hujulikana kwa wengi wetu kama presha. Presha inapokuwa juu inaweza kuleta madhara makubwa mwilini. Magonjwa kama vile kiharusi, mshtuko wa moyo, matatizo kwenye figo, matatizo ya macho na hata matatizo wakati wa ujauzito yanaweza yakatokea endapo presha itakuwa juu. Kipimo hiki cha presha kina namba mbili. Namba ya kwanza ni kubwa na hujulikana kama presha ya juu. Namba hii huashiria msukumo wa damu wa juu kabisa ndani ya mshipa kila mara moyo unapopiga. Namba ya pili ni ndogo na namba hii hujulikana kama presha ya chini. Hii huashiria msukumo wa damu katikati ya pigo moja la moyo na jingine. Unaporekodi namba hizi mbili, alama ya mkato huwekwa katikati ili kuweza kuzitenganisha. Namba hii husomwa 120 juu ya 80 na inaonyesha msukumo wa damu katika kipimo cha milimita za mercury. Utahitaji vifaa maalum ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Hiki ni mojawapo ya kifaa utakachohitaji kutumia ili kupima presha. Kifaa hiki kina sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni mkanda. Mkanda huu huwa kama mfuko ambao unaweza kujaza hewa ndani na huzungushwa kwenye mkono wa mgonjwa ili kuweza kupata kipimo. Sehemu nyingine ya kifaa hiki ni kipira. Kipira hiki hutumika kujaza upepo kwenye mkanda. Angalia na uone jinsi upepo unavyojaa kwenye mkanda. Kipira hiki kina valvu. Valvu ni kichuma ambacho kinaweza kufunguliwa ama kufungwa ili kuweza kujaza ama kutoa upepo kwenye mkanda. Ili kuongeza upepo kwenye mkanda huu wa kupimia, funga valvu yako na kisha bonyeza kipira. Utaona upepo ukijaa ndani ya mkanda. Na ili kutoa upepo, fungua valvu yako na upepo utatoka. Endapo unabonyeza kipira na upepo haujai kwenye mkanda, basi angalia kifaa chako tena. Huenda haujafunga kichuma cha valve ama kuna kitobo kwenye mkanda kinachosababisha hewa kupita. Sehemu hii ya kifaa hiki cha kupimia huitwa geji. Geji huonyeshwa presha iliyomo ndani ya mkanda unapojazwa upepo ama kuondolewa upepo. Geji hii pia hujulikana kama manomita. Kimshale kilichomo ndani ya geji kinaonyesha namba ambayo ni presha katika milimita za mercury. Hiki ni kifaa kingine utakachohitaji wakati wa kupima presha. Kifaa hiki hujulikana pia kama stethoscope. Kifaa hiki kina eneo hili ambalo hutumika kusikiliza mgonjwa, na eneo hili tunatumia tunaposikiliza mapigo ya moyo, tunaposikiliza sauti wakati wa kupimua, na ndio upande huu tutakaotumia wakati wa kupima presha. Kuna aina mbili za kifaa hiki cha stethoscope. Kuna ambazo zina sehemu moja na nyingine zina sehemu mbili. Endapo unatumia kifaa chenye sehemu mbili, basi hakikisha unatumia upande wenye duara kubwa kumpimia mgonjwa. Upande wa pili wa kifaa hiki una vijizibo ambavyo hutumika kuweka masikioni ili kusikiliza sauti. Ukiangalia vizuri, utagundua kwamba vijizibo hivi vimepinda kuelekea mbele. Hii husaidia unapoweka masikioni ukivitizamisha mbele ili kuweza kusikia sauti vizuri. Kabla ya kufanya kipimo chochote kile kwa mgonjwa, hakikisha umenawa mikono yako kwa maji safi na sabuni. Mgonjwa anaweza kukaa ama kulala kitandani wakati wa kufanya kipimo hiki. Mkono wa mgonjwa ambao utautumia wakati wa kupima uegemezwe vizuri na uwe umetulia juu ya meza ama juu ya kitanda. Utakapomaliza kuegemeza mkono wa mgonjwa usawa wa kifua, hakikisha sehemu ya juu ya mkono inaachwa wazi. Endapo mgonjwa amevaa nguo iliyofunika mkono, basi muombe ruhusa Na uweze kuipandisha ili kuweza kuonyesha ngozi ya sehemu ya juu ya mkono. Hakikisha unapopandisha nguo hiyo haibani mkono, kwani hiyo inaweza ikaathiri matokeo ya kipimo chako. Endapo mgonjwa amevaa nguo ambayo ni nzito ama unapoikunja inafanya kubana sana, basi muombe mgonjwa aweze kuvua nguo hiyo. Baada ya hapo, chukua mkanda wa kupimia utakaomtosha mgonjwa wako. Maelezo yaliyoko ndani ya mikanda yatakusaidia katika kuchagua mkanda. Mgonjwa mwenye mkono mnene, tumia mkanda mkubwa, na mgonjwa mwenye mkono mwembamba ama watoto wadogo, tumia mkanda mdogo. Kutumia mkanda usio sahihi kunaweza kukasababisha majibu potofu. Kwa kuanza, tumia ncha za vidole na uguse sehemu ya ndani ya mkono ili kusikiliza mdundo wa mshipa mkubwa wa damu unaopita eneo hili. Mshipa huu unapita kwa upande wa ndani wa mkono, eneo hili ninaloonyesha, usawa wa mkunjo wa ngozi uliopo katika eneo hili. Alama ya mshipa inayoonyeshwa kwenye mkanda wako wa kupimia inapaswa iweke usawa wa mshipa mkubwa wa damu unapopita. Baada ya hapo, zungusha mkanda wako wa kupimia kwenye mkono wa juu wa mgonjwa. Hakikisha kwamba sehemu ya mshipa inayoonekana kwenye kipimo chako inalingana na usawa wa mshipa wa damu unapopita kama ulivyoupata hapo mwanzoni. Upindo wa chini wa mkanda wa kupimia uwe umbali wa kidole kimoja ama viwili kutoka kwenye kiungo cha mkono. Na pia mkanda wako ubane vizuri kuweza kuruhusu vidole viwili tu kupita. Sasa tumia ncha za vidole kusikiliza mshipa uliopo upande wa ndani wa kiwiko, usawa wa kidole gumba. Jaza upepo mkanda wa kupimia presha kwa kufunga kichuma cha valvu na kisha kubonyeza kipira. Endelea kujaza mpaka utakapoona kwamba hausikii tena mdundo. Utakapoacha kusikia mdundo, endelea kujaza kwa milimita 30 zaidi. Sasa chukua kifaa chako cha stethoskopu na ukivae masikioni ili kusikiliza. Weka upande wenye duara kubwa juu ya usawa wa mshipa ulioutafuta hapo mwanzo. Fungua kichuma cha valvu taratibu kutoa upepo kama milimita 2 kwa sekunde. Presha inavyoshuka utasikia mdundo, kwani damu inaanza kutembea kwenye mishipa. Kariri namba ambayo umesikilizia mdundo kwa mara ya kwanza. Namba hii ni presha ya juu. Endelea kufungua upepo taratibu mpaka sauti ya mdundo inapotoweka. Kariri tena namba hiyo ambapo umeacha kusikiliza mdundo. Hiyo ni presha ya chini. Mwisho, fungua valvu mpaka mwisho na uache upepo wote utoke. Unapomaliza kupima, andika namba ya presha ya juu na namba ya presha ya chini kwenye karatasi kama ulivyokuwa umekariri. Baada ya hapo, fungua mkanda wa kupimia na uweke kando. Endapo una wasiwasi na majibu uliyoyapata, basi unaweza kurudia tena kupima. Kabla ya kufanya hivi, hakikisha umetoa hewa yote ama upepo uliokuwepo ndani ya mkanda. Kwa mtu mzima mwenye afya, presha ya kawaida ya juu huwa kati ya 89 na 120 na presha ya kawaida ya chini huwa kati ya 59 na 80 milimita za mercury. Kipimo cha presha kinapokuwa kati ya 120 na 139 kwa presha ya juu na 80 hadi 89 presha ya chini, hiyo ni dalili ya ugonjwa wa shinikizo la damu. Wagonjwa wenye presha ya kiasi hiki huweza baadaye kuugua ugonjwa kamili wa shinikizo la damu. Ugonjwa wa shinikizo la damu hugawanywa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ya ugonjwa huu ni presha ya juu kati ya 140 hadi 159 au presha ya chini kati ya 90 hadi 99 milimita za mercury. Hatua ya pili ya ugonjwa huu wa shinikizo la damu ni presha ya juu ya kuanzia milimita za mercury 160 au zaidi na presha ya chini ya kuanzia milimita za mercury 100 au zaidi. Kwa kawaida msukumo wa damu mwilini au presha hutofautiana siku moja hadi nyingine. Kwa hiyo basi, kabla hujaamua kusema kwamba mtu huyu ana tatizo la shinikizo la damu ama presha yake iko chini sana, basi ni lazima urudie kumpima zaidi ya siku moja. Endapo utarudia kumpima mtu huyu na kukuta kwamba presha yake bado ni ya juu ama ni ya chini mara zote ulizompima, basi mtu huyu aende kumuona mtaalamu wa afya ili aweze kufanyiwa uchunguzi zaidi pamoja na kupatiwa matibabu. Ikiwa utampima mgonjwa na kukuta kwamba presha yake ya juu inaanzia 180 au zaidi au presha yake ya chini inaanzia 110 au zaidi, tulia kidogo na urudie kipimo hicho. Endapo majibu bado yataendelea kulingana, mtu huyu amuone mtaalamu wa afya haraka iwezekanavyo kwa ajili ya matibabu. Magonjwa mbalimbali kama vile kiharusi, mshtuko wa moyo, matatizo kwa wajawazito, matatizo ya figo, matatizo ya macho pia yanaweza yakatokea endapo mtu huyu hatapata matibabu ya haraka.